Uhai Munai kule Kigumo Village, Embu County.
14 years.
Na ni mtoto wa umri wa class ngapi? Class 8.
Yes.
Unaelewa?
Alifukuzwa shule.
Kiriari Primary School ambayo alifukuzwa school fees Munai.
Yes.
Na baada ya kufukuzwa school fees akajitia kitanzi.
Akarudi nyumbani akaona mambo vile iko.
Akaona hapa haiwezekani.
Hizo ni shida by the way, Tina. Sababu hata
Unakaa unaanza kufikiria haki Mungu jamani. Kuna watu unafaa uwafikie, Mungu uwafikie, uonekanie.
Yes.
Because a lot depends on it.
Sababu alifukuzwa kurudi nyumbani akaona vile mambo iko, hata ni kama alishindwa yani vile atasema. Tujue tujue shida iko.
Akaamua ajiondoe. But I think katika nafasi nzuri ni muhimu pia kama wazazi tuongee na watoto wetu Munai katika jamii. And when young people do this you wonder kanisa iko wapi? Nafasi ya kanisa iko wapi?
Yes.
Hata nafasi ya wali, hatumlaumu yeyote, we just asking. Because unajua kwamba malezi ya watoto ndio ya wazazi pia, lakini ni harambee kutoka kwa jamii nzima Munai.
Yes.
Sometimes hata katika jamii we don't make it easy for kids to be kids.
Nitaka watoto tena wanaongeleshwa.
Because ndio mtoto akuja aone kwamba haya hapa sitatoboa, aende awaondokee, kwa sababu kujitoa uhai ni kuwaondokea.
Mtu aondokea.
Surely, surely, how horrible are we as a world? How horrible are we as a society that a child anapata tu amani akijitoa uhai, ndugu yangu?
Anaona afadhali aende.
Anaona ako na amani sana akijitoa, jamani. We
Noma.